Together we are MCs Fanano Voice of TC is the first day.
MCs Fanano Pacha. Voice of TC the first day, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah, oh yeah. Yafanana na Shangoresha na Shangoreha.
Yafanana na Shangoresha Shangoresha na Shangoresha, oh yeah.
Oh yeah.
Leo sisi Fanano Pacha tupo katika Gavoo Media, tupo katika kipindi kizuri kabisa pendwa cha yeah, utapata kujua mengi kuhusiana na mahusiano yetu, lakini pia harusi yetu na wake zetu tuko nao hapa wanaonekana vizuri.
The couple. Oh yeah.
Oh yeah.
Aha.
Aha.
Yeah.
Unajua mimi katika maisha toka tumetoka honeymoon and maisha ya familia kwa ujumla yalivyoanza,
Yeah.
kwetu sisi kidogo imekuwa tofauti.
Mm-hmm.
Imekuwa tofauti sana kwa sababu nikimtazama mke wangu nimekuwa naye kwa muda, lakini nimekuwa nikimzoea sana pacha. Kwa mara kadha imekuwa ikiwa hard kwangu mara kadha wa kadha kumtafuta, oya vipi uko poa na nini na kadhalika. Vipi shemeji wewe, nyinyi huku kwenu mnaishije?
Yeah, kikweli imekuwa ngumu hata kwake.
Okay.
Yani sometimes yani hapa nimemiss pacha, ngoja tu nimpigie simu. Anambia sasa umeshakuwa na familia, yani kuna muda tu lazima muwe mbali. Yani nishazoea kuwa na mwenzangu hivyo, yani
Alafu unajua ni nini? Anasemaga, mimi sasa hivi ndo pacha yako. Kwa hiyo kunizoea.
Nzuri. Hiyo nzuri.
yeah, yani nilikuwa namwekea urahisi wa yeye pia kuzoea. Anaambia ushapata pacha mwingine sasa hivi. Ni mimi.
Safi, safi sana, safi.
Maisha yamekuwa na mambo mengi and mimi binafsi namshukuru tu Mungu kwa sababu kiukweli maisha mengi tumespend na ndugu yangu zaidi.
Yeah.
Mm.
Kwa haya maisha mapya mwanzo palikuwa kuna challenge kidogo, unaona of course kila kitu kiko sawa, lakini unafeel kama kuna kitu fulani kina miss hivi.
Yeah.
Lakini Mungu ni mwema. Nafikiri namshukuru sana mke wangu, amekuwa ni mtu wa karibu sana na mimi. And I love you baby.
Love you too.
Yeah.
Lakini pia nimekuwa nikielewa kwamba ni sahihi yeye kukumiss kidogo kwa sababu nishazoea kukaa pamoja.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna saa hata nikiona hamjaongea kwa muda mrefu namkumbusha.
Yeah.
Naambia sijakusikia ukiongea na pacha leo.
Habari pigie.
Kwa hiyo naelewa.
Lakini by the way, I thank God. Maisha ya ndoa ni mazuri.
Yeah.
Yaani wakati mwingine nje kunakuwa kuna hofu nyingi zinatengenezwa na vijana wengi, lakini kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu na enjoy kile ambacho nilicho nacho.
Sawa. Nzuri. Nzuri, nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah,
Okay, mimi nafikiri inakuwa nzuri kama uko katika nafasi nzuri, inapendeza zaidi na inabariki pia hata kwa mtu mwingine kuwa inspired, kwa sababu siku zote sisi kama vijana tumekuwa na malengo mengi, na kuwa katika malengo mengi wengi huwa wanaona kitu fulani kinaweza ikawa kama kitu kikubwa hivi, lakini unakuta sometimes ni kitu cha masaa kadhaa tu, alafu mambo yanakuwa yameshabadilika.
Yeah. Kigumu au bonge la mzigo. Mm. Yeah, kabisa.
Yeah.
Maisha yamebadilika, Fanano sio mabachela tena, ni waume za watu. Yaani kuna kataito fulani mwanzo nilikuwa nakaona kama ni cha watu fulani wazee fulani hivi, lakini kumbe vijana wa rika kama letu na sisi tunaweza kuipata hiyo title alafu isibadilishe makubwa sana, badala yake ukaona tu ule mapenzi ya Mungu ambayo amepanga kwamba kuna wakati mtu atamwacha wazazi wake ataambatana na mwenzake.
Aha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa baraka hii ya maisha mapya ya ndoa.
Okay.
Yeah.
Mama, una chochote cha kuongezea?
Nzuri, nzuri, nzuri. Yeah. Ni kwamba katika hii hatua ambayo tumeingia,
Yeah.
inawezekana kukawa kuna kila mtu anawezekana cha kwake cha kusema, lakini tunaweza tukastiki tu kwenye jambo moja kwamba hili ni jambo jema
Okay.
Amen.
na la heshima
Mm.
kuwepo ya kufikia kwenye hii hatua ni jambo jema na lenye heshima.
Okay.
So tunaweza tukastick hapo, then hayo mengine sasa ni kadri Mungu anavyokujalia na kadri alivyokupangia.
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua mimi Tukiongelea ile siku ya tukio la harusi yenyewe, kwetu mimi naona kwamba nilimshangaa Mungu katika namna tofauti sana.
Ah.
Kwa sababu kwanza ilikuwa ni siku ya furaha. Unaona marafiki, unaona ndugu, jamaa, lakini pia unaona familia kwa namna ambavyo wamejitokeza. Kiukweli ilikuwa inafariji sana. Nimejifunza sana kuhusu kushirikiana na ndugu, jamaa na marafiki.
Yeah, hakika.
Kwa sababu kuna vitu nime experience kwenye swala kama la furaha huwezi kulifanya mwenyewe.
Hakika.
Ila unapokuwa na nafasi kubwa sana ya kushirikiana na watu, sababu watu wanaweza kukusupport kwa maana ya kusupport, kukuchangia, lakini usiwaone kwenye tukio lako.
Kabisa, kabisa.
Kiukweli napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wameungana na sisi kuanzia mwanzo kwa tukio letu mpaka kulifanikisha.
Yeah. Hakika, Mungu awabariki.
Lakini nilifurahi zaidi shemeji pale kwenye kuingia uliponifuata.
Alipotea kidogo.
Unajua
Yaani katika kitu ambacho sitakisahau cha kwanza ni hicho. Yaani kilikuwa ni kitu ambacho kiukweli hata mimi mwenyewe pia nilijishangaa.
Yani.
Yaani nilijishangaa. Ilibidi tu nishtuke kwa sababu yaani nadhani ilikuwa ni furaha iliyokuwa imezidi.
Mimi
Yaani nilikuwa na furaha sana.
alafu mke wangu unapozungumzia furaha unanikumbusha kitu kimoja, na fanano hapo uliponiambia kuhusu siku ya tukio.
Kwa hiyo pia
Mimi kuna kitu ambacho nilikipata mwenzenu, nadhani sijawaambia toka maisha yote haya wiki kadhaa. Mimi siku ile ya harusi pale kanisani, wakati ndo naitwa pale niingie kanisani, nilivyoona watu wamejaa, tukio lilivyokuwa.
Speaking of kanisani, before kanisani, unajua mtazamaji anayetutazama, of course, situation ambayo alikuwa anaiongelea shemeji, unajua siku ya harusi wakati tumeenda kwenye tuna change nguo, shemeji alikuja kunifuata mimi akijua mimi ndo mume wake.
nimeikatiza.
Okay,
And I think
So,
sorry.
so mko mmefanana, yani kila kitu, saa, culture, kila kitu mko mmefanana.
I was like, okay. So yeah, of course, ilikuwa lakini ilikuwa ni kitu cha furaha sana.
Kwa hiyo yani namuelewa kwa mwenzangu.
Okay.
Yeah, nafikiri unaweza ukaendelea kwenye hiyo story yako.
Yeah, mimi what I was try to say ni kwamba ile siku ya harusi kuna kitu ambacho mi kilinikuta ambacho nadhani hata nyie kama mke wangu na ndugu zangu hamkuwahi, sijawahi kuambia hichi kitu.
Yeah.
Nilikuwa nikiona baadhi ya watu maharusi, mabwana harusi wakilia siku ya harusi. Lakini nilikuwa sielewi, yani nilikuwa nasema hii emotion inatokea wapi? Yani inakuwaje mpaka mtu analia? Na wakati mwingine nilikuwa naona kama mtu anaweza akaitafasiri tofauti, akaona aidha umelazimishwa au ni furaha iliyopitiliza. Lakini huwezi amini, nilipokuwa nikiingia pale kanisani, ghafla nikajikuta na kuna moment fulani nakutana nao kama nataka kulia hivi. Huwezi amini zile hisia nimepigana nazo sana ili nisiangushe. Lakini nikasema, kumbe bwana zile zinatokeaga ni kama unajua ni siku ya baraka. Kwa hiyo inatokeaga tu like hivyo tu kwamba ni Mungu mwenyewe, it's like siku ya baraka tu.
Unconditional.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba hata sasa hivi nikiona mtu analia kwenye harusi yake au siku yake ya furaha, sitoshangaa tena, kwa sababu kuna moment Mungu alinisaidia sikuangusha chozi, lakini kiukweli ni hisia ilikuwa inakuja kabisa ya kulia.
Au kutegemea mzee.
Sawa.
Unaweza kuta
Hakika sikutegemea, nilikuwa kama ndoto sasa, like kama nishtue, can you pinch me?
Yeah, of course, yaani tukiongelea habari ya furaha, yaani furaha inaweza ikafanya mpaka mtu ukafikia hatua ya kulia.
Yeah.
Unaweza ukafurahi sana
Okay.
Exactly.
Yeah.
ndo ukaona ile furaha imepitiliza mpaka ukalia. Kwa hiyo yaani ni kitu ambacho kiukweli huwa kinatokea tu automatic, yaani mtu anajikuta tu ana furaha mpaka analia.
Yeah.
Yeah, of course.
Sasa ndugu zangu, naona hapa kuna maswali ambayo maswali tunabidi tuyajibu.
Okay.
Sasa sijaelewa hapa ni ya kwetu wakaka yanafananaje au ya dada yanafananaje, sijaelewa hilo, lakini nadhani itabidi tuyajibu.
Blue.
I think yeah, blue.
Blue.
Yeah, blue for men and pink for ladies.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So ladies first, by the way.
And And between these two ladies, who is the first?
Aha. Mhm.
Okay.
Anashangurasha, anashangu ha.
Anashangaa.
Nimeruhusiwa.
Oh yeah.
Aha.
Haya, asante. Yeah. All right. Swali hilo kama ifuatavyo nalisoma, nasema ikiwa ungeweza kurudi nyuma miezi 4, ungenishauri nini?
Mume wako wewe.
Ikiwa?
Ikiwa ungeweza kurudi nyuma miezi 4, ungenishauri nini?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza ambacho ningeweza kukushauri, ningekushauri
Funguka, kuwa tu mwazi.
nataka niwe huru tu. Okay, it's okay.
Kuwa tu mkweli.
Yeah, mimi ningekushauri usiwe na wasiwasi. Yeah, kwa sababu nakumbuka situation za mpaka kufikia na nasema hiki kitu natakiwa kifanyike. Nafikiri haukutegemea, lakini ilitokea. Kwa hiyo katika kutokea ikakushock kwamba kumbe, lakini ningeweza kusema kwamba ningekushauri tu hivyo kwamba just relax.
Okay.
Maisha mengine Mungu anaamua.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Okay.
Nafikiri ni hilo tu.
Hongereni.
Yeah.
Hebu ngoja nione mimi. Nione mke wangu swali lake linasemaje hapa. Okay. Utajibu kulingana na kile unachojisikia. Ni njia gani huwa unatumia mke wangu kunishukuru bila kuniambia? Aha, yanashanguresha. Njia gani mke wangu? Yaani huwa unaitumia kunishukuru bila kuniambia? Kaswali katamu kweli.
Okay.
Aha.
Nipende kusema njia ambayo huwa natumia kumshukuru bila kukwambia
Mhm.
ni kukiss.
Wow. Yeah, I like that. Umesema ukweli. Unajua sometimes ana kweli kakisi kanakuwa katamu.
Yeah. Baby boy.
Yeah.
Okay. Wow. Niambie kumbukumbu yoyote iliyopita ambayo inasimama kama ishara ya upendo wetu na nguvu yetu kama wanandoa.
Okay. Kumbukumbu inayonikumbusha kana kwamba inasimama kwenye upendo wetu, mimi naweza kusema ni kumbukumbu ya siku ile ambayo tupo pale kanisani, siku ambayo nilikuvisha pete. Unajua it was siku moja kabla ile siku ya harusi, nilikuwa na rafiki yangu kwenye apartment. Sasa nikamwambia kitu kimoja, yani nikimvisha huyu mwanamke pete, yani tai wake, it means blessing.
Yeah.
Kwa hiyo moment ambayo sitoisahau ile kwamba nakuvisha pete, unakuwa mke wangu wa maisha, kitu ambacho sijawahi kufanya toka nimezaliwa. Yani ni kumbukumbu ambayo kwenye maisha yangu na maisha yetu ya ndoa siwezi kusahau.
Okay. Wow. Okay. Swali moja zuri sana. Vuta pumzi kidogo. Je, ni kitu gani umejifunza kutokana na maisha ya Je, ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na maisha yetu na ungetamani kuhadithia?
Wow. Ah, safi. What I've learned Ni kwamba kwa kweli na wish kuwahadithia au kuhadithia ni kwamba tumejifunza kumtumaini Mungu sana sana sana. Hichi ni kitu ambacho kwa kweli ningetamani kuhadithia au kama hii chance niliyopewa ni kuwafahamisha tu kwamba tumekuwa tukimtegemea Mungu. That's all.
Oh yeah.
Sana sana sana.
Yes, babe. Oh. Thank you.
Karibu shemeji.
My time. Haya.
Oh yeah.
Haya.
Uh-huh.
Unajiandaa tena.
Uh-huh.
Haya, sawa. Nasema ni ratiba ipi? Ni ratiba yangu ipi ya ghafla iliwahi kukukwaza kwa kuwa tulishindwa kukamilisha tulichotaka kufanya?
Mm. Ha, ha, ha. Okay. Kwa haraka haraka, ratiba nyingi zinakuwaga ni rafiki, lakini ratiba yako ya ghafla ambayo ilikuja ikatufanya tukashindwa kufanikisha kile ambacho tuko kukifanya. Nakumbuka kuna siku ulikuwa unatakiwa kwenda Zanzibar. Kwa hiyo na tulikuwa tayari tuna mipangilio ya kufanya kitu kingine. Kwa ghafla ikatokea kwamba lazima usafiri. Kwa hiyo ilinitoa kidogo kwenye reli kwa sababu ni kitu ambacho tulitakiwa tukikamilishe tukiwa mimi na wewe, lakini ikabidi mimi ndo nikisimamie kukifanikisha. Kwa hiyo automatically ni hiyo, lakini Mungu ni mwema siku zote, as you said kwamba Mungu ndo anatusaidia kufanya mambo ambayo mengine anaweza kaonekana katika hali ya kawaida ya kibinadamu hayawezekani, lakini anatupa courage ya kuweza na kushinda.
Wow.
Oh yeah.
Na hukuniambia. Na ndio leo nasikia kusema.
Sikukwambia.
Okay. Okay.
Bye.
I think it is my time now.
Sawa.
Okay.
Omba Mungu swali kawe chepesi. Okay. Safi. Je, unahisi ni sawa kuficha kitu kwa mwenza wako kwa kuhofia akijua kitamuumiza?
Yaani ninachopenda kusema, kitu cha kwanza kabisa ambacho nakipenda na naamini kitajenga ndoa nyingi pamoja na ya kwetu pia. Kiukweli kuficha jambo kuhisi kwamba litamuumiza mwenza wako ni mbaya zaidi. Mimi kitu ambacho naamini, ukweli na uwazi huwa unaweka watu kuwa sawa.
Okay.
Yaani ukihisi kwamba labda mimi niseme upande wangu, yaani kitu chochote natamani uniambie, yaani kama ninakosea, kama ni kibaya, kama ni kizuri, yaani ni bora kuweka na wazi. Mimi napenda sana mtu akiniambia ukweli.
Okay.
Okay.
Yaani napenda sana mtu akiniambia ukweli, bwana wife umekosea, wife hapa hapo sawa. Huwa nafurahi sana kwa sababu napata nafasi ya kujifunza pia.
All right.
Kwa sababu wanasema yani kukosea ndo kujifunza. Kwa hiyo endapo utaficha kile kitu ambacho unahisi kwamba okay, nikimwambia kitamuumiza, mi kwangu si niseme huwa kiukweli kuumia kupo, lakini naumia papo kwa hapo, lakini pia napata nafasi ya kujifunza.
Okay.
Kwa hiyo ni huwa napenda iwe hivyo, yani sipendi mtu ambaye anaficha kwamba nikimwambia mke wangu atanionaje au ataumia kiasi gani. Hapana.
Okay.
Mimi natamani tu mtu awe muwazi, awe mkweli, ndivyo maisha yataenda na tutaishi tu kwa furaha.
Sawa. Karibu sana.
Unahisi ni wanawake labda shemeji hapo, unahisi ni sahihi sana? Kwa sababu sometimes mi nafikiri kwa, unajua sisi wanaume ni sisi ni kichwa. So kama kuwa kichwa, mimi nacho Kifahamu zaidi. Kuna mengi unaweza ukayaona kwa namna ya tofauti zaidi. Of course nyie Mungu amewapa neema ya kuwa sehemu yetu ya kusaidiana na sisi katika mambo kadha wa kadha. Lakini mimi binafsi na kwa sisi wanaume ni vyema sana kuchuja aina ya taarifa kabla ya kumfikia mwenza wako, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa zinaweza zikatengeneza mshtuko, lakini pia kuna baadhi ya taarifa zinaweza zikaleta taharuki.
Hakika.
Sasa kabla ya kuzifikisha sehemu husika, hasa sisi wanaume mara nyingi tunapenda kwanza kuzichuja, kuzichakata ili kutengeneza usawa. Kwa sometimes inaweza ikaonekana kwa nini kuniambia kabla ya, lakini mimi sikuwa na dhamira mbaya. Dhamira yangu ilikuwa ni kutengenezee namna nzuri ya kukufikishia ili uweze kuwa na amani. Kwa nafikiri ni jambo jema kwa wanawake wengi kuelewa kwamba wanaume sio kwamba tunapenda kuficha tu kila kitu au kuchelewesha aina fulani ya taarifa. Ila wanaume wengi wanapenda kabla hajafikisha taarifa kwa swala la usalama, yani security.
Usalama wa familia. Tunaangalia zaidi usalama na amani ya ile ndani.
Na ndo sifa ya mwanaume.
Yeah.
Mwanaume sifa yake ni kulinda nyumba yake na kuweka usawa kwake.
Yeah.
Kwa sometimes usije ukajisikia vibaya bwana mpenzi wangu, hata anayetutazama sasa, mpenzi wangu kuna baadhi ya vitu aniambii kwa wakati. Lakini kumbe anaona kana kwamba kulingana na situation iliyopo angekuambia huenda ingekuletea shida. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo eneo pia mnapaswa kuwa na uelewa huo, kana kwamba sio kwamba kila taarifa wanaume tunapenda kuifikisha kwa kuchelewa au kwa kuificha.
Au shemeji yangu Messi sasa.
Yeah, ndo naendelea kuelewa. Somo na yeah. Ni kwa anachokisema Mister ni sahihi. Sasa ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba hata na mimi naangalia hata wakati analetea labda hiyo taarifa, na mimi sasa nakuwa tayari sasa nishajua kwamba okay, labda hii angeniletea by that time, labda ingekuwa ni ngumu kuelewa.
Okay.
Na imefika kwa sababu wakati huu kuna sababu. Kwa hiyo sasa na mimi niwe mwepesi kuelewa.
Okay.
And I hope itakuwa the same kwako pia.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Kama ikitokea labda na mimi sijaweza kushirikisha taarifa fulani, na mimi yani umenifundisha na mimi niwe na uwezo wa ku
Sawa, karibu.
Iko hivi, wadada wengi ni vyema kutambua nafasi ya partner wako, kwa sababu kila mwanaume ana aina yake ya ustahimilifu na uwezo tofauti, tunatofautiana kulingana na malezi na kule ulipotokea.
Yeah.
Kwa nafikiri namna nzuri zaidi ni kutambua nafasi ya partner wako, awe mwanaume au wa kike au wa kike. Hiyo itakusaidia vipi? Unajua kabisa kwamba kwenye hili anaweza kulibeba. Sababu kuna wanaume mwingine yeye naye hata anaambiwa mtoto analia, anaumwa naye analia. Yeah. Kwa hiyo ukiweza kumstudy partner wako ukajua kana kwamba yeye ana ili linaweza likafika kwake lisimsumbue.
Ili naweza nikamfikishia ili lisifike kwa wakati. Yeah.
Kwa sababu kuna mwanaume, nature ya wanaume wengi ni mtu ambaye hata kumbebea magumu anaweza kulibeba.
Okay.
Ni wachache sana ambao wapo kwenye nafasi hiyo kana kwamba kwenye gumu yeye ndo analia.
Yeah.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Na unakuta mwanamke labda yuko strong kuliko yeye.
Yeah.
Kwa nafikiri jambo nzuri zaidi ni kuhakikisha kana kwamba unamstudy partner wako kujua kana kwamba yukoje. Na ukijua hiyo itakusaidia hata kwenye maisha ya kawaida kuona kwamba okay, kumbe baadhi ya vitu vinawezekana.
Karibu. Shemeji mwenyewe.
Haya. Alright. Swali nasema jambo gani ambalo umekuwa ukitamani tufanye kwa pamoja ila bado hatujalifanya?
Okay. Mimi nafikiri jambo ambalo natamani tulifanye kwa pamoja ambalo bado hatujalifanya ni swala la kuanzisha familia. Yeah, kwa sababu nafikiri Ndoa ni baraka moja na swala la kuanzisha familia ni baraka nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, itakapofika muda na wakati Mungu akitujalia, ni kitu ambacho nitafurahika zaidi. Oh, yeah.
Amen. Amen. Wow, nice. Safi.
Kama leo ingekuwa ndio mwisho wa dunia, ungetamani kutuambia nini?
Mke wako hiyo. Sio sisi. Hiyo ni mke wako.
Hili ni la wote. Ni swali la wote. Nitalirudia, kila mtu atapata nafasi ya kunichangia kwa kadri vile inavyompendeza.
Kwa mimi kitu kama hicho ningeweza kusema kwamba though ni kichungu kidogo, yaani sio kama jambo la kufurahisha sana, inawezekana ikawa ni gumu kwa mtu kusikia, lakini kwa kweli ningeweza kusema ishi kwa umakini, ishi kwa akili na maarifa. Lakini pia labda ningeongezea point ya kwamba kwa kweli mtu unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa hiyo kuwa makini sana. Labda ningeweza kusema hivyo. Ndio maana nikasema mwanzo, nilisema ni kitu kidogo kizito, ukikisikia kina ukakasi, lakini utakachokipanda ndicho utakachokivuna. So ukipanda wema utavuna wema, ukipanda ubaya utavuna ubaya.
Okay.
Lakini all in all, ukikuachana na hiyo point, Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mimi na binafsi naamini kuhusu Mungu, kwa hiyo Mungu kwanza. Yeah.
Okay. Mimi naona kitu kimoja kikubwa. Mimi kitu kimoja pekee ambacho ningeweza kusema kama ingekuwa labda ndo siku ya mwisho. Mimi ningesema tu kwamba tumtegemee Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili yake. Dunia imeumbwa kwa mfano wake na kwa taswira yake. Kwa mantiki hiyo, mapenzi yake anachoamua kukifanya kwa muda na wakati wake inakuwa ni sahihi kwake.
Okay.
Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba tumtegemee Mungu katika kila tunaloliishi, kila tunalolifanya, haijalishi upo katika situation gani.
Sawa.
Oh yeah.
Karibu mke wangu.
Okay.
Watuone kuna maajabu gani. This beautiful smile, baby.
Right. Okay. Njia ipi tuiongeze katika kusuluhisha changamoto zetu? Narudia swali. Njia ipi tuiongeze katika kusuluhisha changamoto zetu?
Tuombeane zaidi kuliko kushauriana zaidi, kwa sababu hizi njia nyingine tunazitumia sana, lakini wakati mwingine kuna tabia ambazo nimekuwa nazo mpaka sasa hivi toka udogo mpaka sasa, ambazo kwa akili za kibinadamu unaweza ukanishauri ikawa ngumu kuchukua hatua, lakini ukitumia muda mwingi mpenzi wangu kuniombea, Mungu anaweza akanishape kuwa vile ambavyo sawa sawa na matamanio yako. Kwa hiyo nafikiria kama wanandoa I'm glad to call you my wife, na kwa namna hiyo tukitumia njia nyingi, njia hii ya tukiongeza hii njia ya kuombeana zaidi katika mapungufu yetu, tunaweza tukafika mpaka uzeeni pamoja bila kashikashi.
Kwa hiyo maombi yawe mengi, yani ni kuomba tu, ni kushusha moto, eh?
Ni kushusha moto, lakini wanasemaga imani bila matendo imekufa. Lakini pia huwezi kutofautisha imani na akili, hivi vitu vinaenda pamoja. Kwa hiyo tunaombeana, sio kwamba hatutopata muda wa kuwasiliana, wa maongezi, Lakini maombi yanatupa kumkaribisha Mungu kushughulika na hiyo shida ambayo ipo. Kwa hiyo tunashauriana, lakini pia tunaombeana kwamba ushanishauri kuhusu bwana tabia fulani iache, umeona inajirudia, lakini pia kuna kitu kizuri pia ukimshirikisha Mungu kwamba kwenye hii jambo ili liweze kuwa soft.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa kuwa wewe nimeongea ongea hapa, ili swali hata kama litakuwa la wote utalijibu wewe kwanza. Okay. Kitu gani unajutia kwenye maisha yako ya mahusiano?
Out.
Kitu gani unajutia kwenye maisha yako ya mahusiano? Ni katika maisha yako ya mahusiano unajutia nini? Unajua tumekuwa na muda kidogo kwenye mahusiano yetu, na ni kitu gani unajutia? Ana shangwe Resha, ana shangwe ha. Oh yeah.
Kwa nini nilichelewa kujua? Yani nilichelewa kupata mazuri mengi. Nilichelewa kupata furaha kwa muda mrefu ambayo niko nayo sasa. Najutia, natamani hata ningekujua. Sijui nisemaje, yani ningeanza kujua yani nikiwa miaka, niseme miaka 10 nyuma. At least yani nikwambiaje, ningekuwa na furaha kama ambayo nipo nayo sasa.
Hakika mapenzi matamu nyie. Miaka 10 nyuma, si imagine mke wangu sio alikuwa na umri gani, lakini I'm glad.
Wow.
Asante sana.
Okay.
Karibu Messi.
Alright. For ladies. This one. Okay. Unahisi mimi ni chaguo sahihi kwako?
Oh.
Uwe tu mwazi
Okay.
Wanawake huwa hawaamini.
leo. Leo.
Hivi kwa nini kwanza sijui kwa nini mara nyingi wanawake wengi wamekuwa hawajiamini kwenye nafasi zao. Lakini kwa kuwa umeniuliza wewe mpenzi wangu, and nitakuwa tayari kukujibu. Yeah. Kitu ambacho masana, kitu ambacho ningependa kukushauri,
Je, unaona mimi ni chaguo sahihi kwako?
chaguo sahihi. Alright. Binafsi naona ni chaguo sahihi kwa sababu mimi namwamini sana Mungu. Sikuwa na kufahamu before, lakini Mungu aliyekuleta kwenye maisha yangu alitusaidia mpaka kufika hapa tulipo leo. Unajua tofauti tunakufahamiana kama marafiki, yeye kukufanya kuwa mke wangu ni kitu ambacho ninamshukuru sana yeye. Na kwa mantiki hiyo ninaamini kabisa wewe ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Sijutii kuwa na wewe na naamini Mungu atatusaidia kuishi kwa furaha pasipokuwa na majuto kwa pande zote mbili. I love you so much and you already know so much I love and respect you, baby.
Thank you. Thank you, baby. Thank you, baby.
All right. Thank you, baby. Hili swali nitakusema mpaka limejirudia. All right. Kama leo ndo ingekuwa ni siku yangu ya mwisho duniani, ungependa nikufanyie nini mpenzi wangu?
Sasa babe, siku ya mwisho utafanya nini?
Unaweza kufanya nini?
Swali nauliza hivyo. Kama leo ningekuwa ndio siku yangu ya mwisho kwako duniani, ungetamani nikufanyie nini?
Like kama kuna masaa kadhaa fulani, lakini leo ndo siku ya mwisho, kuna muda fulani.
Yeah, yani kuna ka second chance fulani hivi nimepewa.
Sasa hapo. Sasa ni hapo ya don't kwa kweli haya mambo tunaongea tu, lakini mi yani usingetoka, usingeenda sehemu, tungekaa tu hapo. Tungekaa wote hapo mpaka basi.
Okay.
Yeah, yani ungetumia tu huo muda tukae wote tu ndo umalizie.
Sawa. Okay.
Usingeanza kulia wewe.
Eh?
Usingeanza kulia.
Sasa
Mkikaa wote mtaondoka wote.
hapo inahitajika nikwambie nini nataka.
Okay.
Kwa hiyo nikwambia tukaa tu na mimi tumalize, ndio tumalize.
Yeah, sawa.
Okay. Thank you.
Karibu mke wangu.
Okay.
Mamijo. Love you.
Okay. Marafiki zako wana maoni gani kuhusu mahusiano yetu?
Kwa baadhi ya marafiki zangu ambao wanakufahamu wamekuwa wakiyapenda mahusiano yetu, ingawa moyo wa mtu ni kichaka, lakini kuna marafiki ambao wale genuine, unaona kabisa anafurahia kuyaona mahusiano yetu kila siku yanapendeza, tunaendelea kama tulivyofikia hatua hii ya kufunga ndoa, imekuwa ni hatua ya baraka, na ndio maana unaona wamejitokeza wengi hata siku ile ya tukio la harusi, na alifanyika baraka pia kwenye maisha yetu, mpenzi wangu.
Okay.
Yeah.
Sauti kinanda.
Okay, Mamijo, ninawezaje kukufanya ujisikie wa pekee zaidi?
Kitu ambacho unaweza kukifanya nijisikie kuwa pekee kabisa ni kunipenda sana.
Wow.
Yeah.
Nikupende sana. Mabusu moto moto kila asubuhi kabla sijalala. Nikwambie I love you.
Yeah.
Nikumisi, nipige kofi. Hatari.
Time for ladies. Okay. Upo tayari?
Okay. I'm listening.
Okay, ni uongo gani? Ni uongo gani ulishawahi kumwambia mtu ili kulinda heshima yangu?
Ni uongo gani
Tano.
nishawahi kumwambia mtu ili kulinda heshima yako? Kiukweli sijawahi kuogopa chochote kwako, isipokuwa nimekuwa katika nafasi ya kuelezea mazuri yako zaidi. Hivyo na naamini hiyo ndo njia sahihi ya kulinda heshima yako. Yeah, nafikiri ni hivyo tu kwa kweli. Sijawahi, sikumbuki siku gani ambapo nimeweza kuongea any comments ambayo inaashiria uongo ili kukulindia heshima yako.
Okay.
Na nafikiri kwa namna ambavyo sisi tumelelewa, tumepewa nafasi, tumeshauriwa zaidi kusimama katika uwazi na ukweli pasipo kupretend maisha. Sababu unaweza kumdanganya mtu kwa status isiyo kwako au kwa njia isiyo sahihi, kwa sababu mimi what I believe kwamba uongo unadumu kwa muda mfupi,
Yeah.
ukweli unadumu milele. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye anapanda katika jengo, kuna akapanda kwenye lift alafu mwingine akapanda kwa ngazi. Kwa hiyo wote watafika, lakini kuna atakayechelewa kwa sababu ametumia Jitihada nguvu kubwa ya kupanda kwa ngazi. Kwa uongo unaweza ukachelewa lakini utafika tu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini ukweli unadumu kwa muda. Kwa mimi nafikiri ukweli umenifanya zaidi kukulindia heshima yako kuliko uongo. Tabia yako njema imenishawishi kuona kuwa tunaweza kuwa katika nafasi iliyo njema na kufurahika kwa pamoja.
Thank you.
Yes babe. Ipi ni hofu yako kubwa kwenye mahusiano? Oh yeah. All right.
Hofu yangu kubwa katika mahusiano. Bas, tukianzia na hapa tulipo ni kwamba hofu yangu ni kubwa ni pale Mungu atakapotuacha. Yaani Mungu akituacha tutakuwa ovyo sana.
Okay.
That's my biggest worry.
All right.
So like opposite ni kwamba natumaini kama Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi.
Okay.
That's it, baby.
What I said, baby, Mungu ni kila kitu katika yale tulionayo na yale ambayo tunatamania. Hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama zaidi hicho. Kwa hiyo kiukweli tuendelee kumtumaini na kumshikilia.
Amen.
All right.
Toka tumeanza mahusiano, kuna tabia yangu yoyote inakukwaza?
Kaswali kafika kidogo.
Tuambie bwana.
Kiukweli hebu kuwaza kwa kiakili haraka. Obvious. Mpaka sasa sijaona ambacho kinanikwaza, lakini unajua ndoa yetu ndo kwanza mbichi. Kwa hiyo kwenye mahusiano kuna vitu vingi wakati mwingine vinaweza vikafichika, lakini kwenye maisha ya ndoa mnajua unalala na mwenzio, unaamka naye, anaenda kazini, mnakutana jioni, lakini kuna mengi ambayo yamkini naweza nikayajua. Lakini so far napenda kila kitu ambacho kipo, na hata kama kitatokea ambacho kitaonekana kikwazo au kuchukizo, na imani tutapata nafasi ya kuliongea na kuliweka sawa, kwa kuwa ndoa yetu imewekwa kwenye msingi wa kiungu, basi Mungu ataendelea kutufanya tuwe pamoja na kuondoa kila kitu ambacho kitakuwa kama kikwazo cha kuondoa amani katika ndoa yetu.
Okay.
Yeah. Binti wangu. Oh my God. Ni jina gani unatamani niwe na kuita? Niwe na kuita mke wangu jina gani?
Okay, jina ambalo natamani unaniita na huwa always nalipenda ni ukiniita.
Siku zote kwenye maisha. Hata kama unalala unaamka.
Na najisikia amani, najisikia furaha.
Wacha.
Ukiniita Mamijo.
Wow. Mamijo baby.
Yes, daddy.
Yeah.
Ni kitu gani nikifanya huwa unahisi kupendwa na kuthaminiwa sana?
Tukano.
Okay. Kiukweli hakuna kitu ambacho viko vitu vingi, lakini nikihisi unaniheshimu ni kitu ambacho najisikia vizuri sana. Nikiona unanisikiliza inanipa nguvu sana. Yeah. All right.
Ipi ni tofauti kati ya mapenzi na upendo? Aha.
Okay, labda nianze hapa kujibu hiyo issue kwa uelewa wangu. Mapenzi ni inaweza ukachukulia kama ushabiki, lakini upendo ni ile hali ya dhati. Yeah? Kwa mimi binafsi ndivyo ninavyoweza kutofautisha kati ya mapenzi na upendo. Upendo umeenda mbali zaidi, umeenda deep zaidi, lakini mapenzi yanaweza yakawa ni ya rasharasha. Ndio maana nafananisha kama ushabiki fulani.
Okay.
Binafsi.
Sawa. Onana.
Okay. Mimi binafsi naweza kusema vitu kama viwili. Mapenzi yamebebwa zaidi kwenye hisia. Lakini love it means sacrifice. Ni zaidi ya hisia. Haziwezi kutosheleza peke yake kuelezea upendo.
Yeah.
Ila upendo unabebwa na moyo, unabebwa na utayari wa fikra na akili. Mapenzi yanaweza kawa kwenye entertainment zaidi, yakakuentertain tu kwa muda. Lakini upendo una, it means a lot.
Yeah.
And sacrifice.
Yeah. Karibu.
Ukiongelea kuhusu swala la mapenzi na upendo, kwanza kuna tofauti kubwa sana kati ya mapenzi na upendo. Unapoongelea upendo, upendo umebeba vitu vingi sana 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 sana. Yaani sehemu ambapo palipo na upendo lazima amani itakuwepo, utulivu utakuwepo, furaha itakuwepo na kila kitu. Lakini mapenzi ni kama walivyosema wenzangu, yani ni kama ushabiki au ni kitu ambacho ni sijui nikiweke katika namna gani, lakini ni kama ushabiki vile. Yaani unatofautiana na, yani inatofautiana sana na upendo. Yaani kuna tofauti kubwa sana.
Okay.
Yaani ukielezea upendo utaelezea kwa namna nyingi sana. Hata ukisoma vitabu vya dini vinaelezea, yani vinaelezea upendo kwa namna tofauti ambavyo na mapenzi.
Okay. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mapenzi ni matendo kutendeana for short time, ambayo ni sawasawa na yana muda mfupi. Yaani watu wanaweza wakawa kwenye mapenzi ambayo ya muda mfupi tu ili kufurahishana kwa muda mfupi. Lakini when we talk about love, ni kitu ambacho kinaishi. Ndio maana hatuyapimi au hatupimi upendo wa kweli kwa mapenzi, bali tunaupima upendo wa kweli kwa matendo ambayo endelevu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapo.
All right.
Yeah.
That's good.
Karibu meza. Maswali mengi hapa.
There, babe, I have this one for you. Are you ready?
Okay.
Yes, sorry.
Oh, okay. Kwa nini ulichagua kuwa na mimi?
Ni swali zuri sana. Kwanza lina raha. Yeah. Nilichagua kuwa na wewe kwa sababu niliamini kwenye kile ambacho wewe ulinionyesha. Siwezi kuongea kwamba ulinionyesha kitu gani zaidi, lakini nilipendezwa na aina ya mwenendo wa maisha yako kwa vile ambavyo nilipata nafasi ya kufahamu kama rafiki.
Yeah.
Lakini naweza kusema pia nawashukuru wazazi kwa vile ambavyo wamekuwa na wewe toka utoto, Kuna namna ambavyo wamefanya na kupandikiza mbegu njema ambayo mimi nilipoiona niliona kwamba apart from uzuri na mengineyo, kwa sababu maisha ya familia ni zaidi ya vile ambavyo tunaonekana. Na maisha ya mahusiano, kila mtu amelelewa kwenye familia yake, ana aina ya malezi ambayo amemfanya kuwa hapo alipo. So kuna namna ambavyo mimi nilikuona nikahisi kwamba wewe ni wa pekee na nikapata amani moyoni mwangu ya kuona kwamba tunaweza tukawa pamoja kwenye safari ya maisha haya.
Okay.
Na hatimaye ikafanyika baraka kwetu na pia kwa familia zetu zinazotuzunguka. Apart from everything, I love you so much.
Thank you, babe. Love you too.
All right.
Okay, tulipewa karatasi tuweze kuandika mimi na pacha wangu ni vitu gani pacha wangu anavipenda, na yeye aweze kuandika ni vitu gani mimi ninavipenda. Alafu mke wake atasoma vile vitu ambavyo nimeviandika kwamba mwenza wake anavipenda, na alivyoandika Fanano atavisoma mke wangu, alafu tutaona inakuwaje.
Okay.
Okay.
Karibu shemeji.
Asante.
Aha.
Sawa sawa. Inawezekana leo nitajifunza vitu vipya.
Maybe.
Anavyovipenda mimi. Okay, tuone ni vitu gani.
Vya umepewa? Umempa? Aha. Aya.
Okay, tuone ni vitu gani. Pacha au shemeji yangu anasema pacha wake anavipenda.
Yeah. Yeah.
Okay, cha kwanza hapa naona shemeji anasema
Anapenda kufuatilia.
anapenda kufuatilia vitu vya ujenzi wa nyumba. Wow. Yeah.
Okay.
Sawa, pacha ndio amesema hivyo.
Okay.
Sawa, cha pili anasema anapenda kuheshimiwa. Wow.
You know.
Safi. Ameipenda zaidi. Cha tatu anasema anapenda kulipambania jambo lake mpaka litimie.
Okay.
Wow.
Thank you.
Nice. Notice.
Karibu mke wangu.
Safi.
Okay, nataka kusoma sasa vitu ambavyo anavipenda mume wangu. Vingine ndo naviona leo. Okay, jambo la kwanza ambalo analipenda, anapenda kwenda na muda. Hilo sio hata shemeji tu ameliona, hata mimi pia nimeliona. Kweli anapenda sana kwenda na muda. Yaani muda ukipita hamjatoka lazima mtakosana. Jambo la pili ambalo anapenda ni ubunifu wa mavazi na kuvaa na kupendeza.
Hapo hujakosea.
Yeah, ni kitu ambacho anapenda. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo anapenda na ni kubwa sana, anaamini sana kutii, yaani kutii sauti ya Mungu au kumtii Mungu.
Amen.
Ndio vitu ambavyo anapenda.
Sawa.
Nasi pia tumepewa karatasi na peni kuandika nini waume zetu wanapenda, lakini pia nao hivyo hivyo kuandika nini sisi tunapenda. Tunakwenda kubadilishana karatasi kuona kila mtu ajionee nini mwenzake anapenda au ajihakikishie.
Yeah.
Yeah, that's good.
Aha.
Yeah.
Aha.
Haya sasa.
Ah, okay. Mimi ngoja nianze hapa.
Okay.
Imeandikwa Mr. Fanano. Cha kwanza, mke wangu amesema anapenda kusoma vitabu vya aina mbalimbali vya kujifunza. Sawa. La pili, anapenda kufanya mazoezi. Sawa. La tatu, anapenda kula chakula kizuri. Asante mke wangu, umeijua hiyo.
Okay.
Karibu.
Asante. Kitu cha kwanza Amesema kwamba anapenda kupika chakula kizuri, yaani mapishi mazuri.
Na huku umesema napenda chakula kizuri.
Kitu cha pili, anapenda kunisisitiza kusali. Mimi kwamba mimi napenda sana kumsisitiza yeye kusali.
Yeah.
Na jambo la tatu na la mwisho kwamba ameandika kwamba anapenda kuamka mapema. Kwamba mimi huwa napenda kuamka mapema, kufanya shughuli zangu mapema.
Alright, mi karatasi yangu ni nzuri kwa sababu imeandikwa na mke wangu na ina kichwa cha habari kinachokisemacho Mr. Fanano wangu apendacho. Yeah. Okay. Namba 1 anasema kwamba anapenda kusali. Namba 2 smart things, akimaanisha anasema usmart au yeah, usmart au ubora. Ambapo hapo chini anakuambia quality things, ubora wa vitu. Yeah. Babu umeniweza. Kweli yani umeweza. Umeweza. Kwa hiyo mimi bwana napenda kusali, napenda smartness, kuwa vitu ambavyo vimekaa katika namna nzuri ya unadhifu, lakini napenda quality things. Sipendi tu bora kitu tu kimefanyika. Napenda kitu ambacho ni bora na chenye kunifanya nikivutie zaidi, kiwe kivutio kwangu kikubwa zaidi. Thank you my wife. All right. Okay.
Sawa. Then nije kwako nione nini unafahamu napenda.
Okay.
Umesema cha kwanza, umesema mimi ni msafi na ninapenda nyumba yangu iwe safi. Wow. Ya ukweli kabisa. Then umesema ninapenda kusali na kupika. Safi. Nimependa ulivyoanza na hiyo kusali, ni maana ni kubwa zaidi. Safi. Then umesema mimi ni mtu ninayependa kusaidia. Wow.
Okay.
Sikujua hilo.
Oh.
Lakini nice.
Safi.
Safi.
Okay.
All right. Kwa pamoja sisi tunaitwa Fanano Pacha MC Duo.
Kwa pamoja sisi tunaitwa Fanano Pacha MC Duo. Leo imekuwa ni siku ya baraka, tuko na wake zetu.
Leo, oh yep.
Mimi mke wangu anaitwa Beatrice, nampenda sana.
Na my wife Messi. All right.
Tumekuwa katika kipindi hiki kizuri cha The Couples.
Naamini vijana na jamii kwa ujumla watakuwa wamejifunza vitu vingi kupitia mahusiano yetu ya familia ambayo ni mahusiano mapya kabisa kuwa nayo.
Yeah, kabisa.
Tunafurahi kwa kuwa nasi, unaweza kutufuatilia sisi na kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii as Fanano Pacha. Ya Fanana na Shangwe Resha na Shangwe ha, ya na Shangwe he.
Oh yeah, tunashukuru sana Gavoo Media, pamoja
Oh yeah.
Pamoja hatua kwa
Pamoja hatua kwa hatua.
hatua kwa hatua.
hatua.
Oh yeah.
Oyo.
Aha. Oh yeah.
Aha.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.